Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ilikuwa tarehe 31 majira ya saa 7 alikuja mgambo. Alipokuja mgambo akaniuliza mume wako yupo? Nikamwambia hayupo. Akaniachia ujumbe, akifika mume wako mwambie aripoti kituo cha polisi, anahitajika. Nikamwambia sawa, akaondoka. Mume wangu alikuwa ametoka, alienda mbali kidogo. Ilipofikia saa 11 akawa amekuja askari na mwenyekiti na kuna mkaka tena mwingine mmoja ambaye huyo kwa jina simfahamu. Wamekuja pale kama watatu. Kufika pale akaniuliza mume wako yupo? Nikamwambia hayupo. Kipindi hicho mume wangu tangia asubuhi alivyoondoka hajarudi. Mwenyekiti akaniambia bwana, tumekuja hapa, nimewaleta hawa, tunataka tusearch ndani mwako. Kuna kitanda mume wako alikinunua, ambacho hicho kitanda kakinunua ni cha wizi, ambaye huyo mwizi mwenyewe amekamatwa, yupo kituoni, na yeye ndo amekiri kwamba kitanda kamuuzia mume wako na mwenye kitanda ndio huyu hapa. Ikabidi nimuulize yule kaka, hicho kitanda chako unachokitafuta au huyo mwizi wako alivyosema kwamba kamuuzia mume wangu kitanda cha aina gani? Kaniambia kitanda changu ni cha mbao, mbele kimepigwa vanish ya sofa. Je, hicho kitanda unacho? Nikaambia naomba nikione hicho kitanda, sababu alisema na picha yake ya hicho kitanda, picha ninayo, nimekipiga picha. Nikamwambia naomba niione hiyo picha. Akanionyesha picha. Kunionyesha picha na kitanda changu kina utofauti. Kitanda changu mimi ni cha chuma kweli, mbele kule imefanana, kina mbao na kimepigwa vanish ya sofa. Nikamwambia hiki kitanda unachokitafuta wewe, mimi kitanda hiki sina. Ila isipokuwa kitanda changu kuna sehemu kimefanana na hiki kitanda chako ambacho ni kichwani. Mwenyekiti pale akasema basi tuingie ndani twende tukajiridhishe. Kweli tukatoka pale tukaingia ndani, nikaingiza ndani. Kweli akakiona kitanda cha chuma, akasema kitanda changu ndio hiki kilichopotea. Nikamwambia sasa mbona hiyo picha na hiki kitanda ni tofauti? Na mwenyekiti pale akamwambia uzuri wake alishaanza kukuuliza tangia nje kwamba kitanda chako cha aina gani na umemuonyeshea picha, na hiki mbona tunaona humu ndani tofauti, na alishakwambia sehemu moja imefanana, na kweli tunaiona sehemu moja ile ya kichwani ndio iliyofanana, lakini sehemu zingine zote tofauti. Kataja namba za mume wangu kumpigia akawa hapatikani.
Wakati huo mume wako tangu amekuja kukukamata, mume wako alikuwa safari hajarudi.
Hajarudi.
Okay.
Basi mume wangu hapatikani. Haya, pale wametafuta bodaboda lao, basi panda kwenye bodaboda ili tukupeleke kituo cha mimi kipindi hiko ndo tayari nimeshazidiwa, sina hata uwezo wa kunyanyua mguu.
Kwa hiyo uko nje ya kituo sasa.
Nipo nje ya kituo pale pale kituoni kwa hapa nje hapa kwenye mbuga. Basi nikajifungua tu pale pale.
Hakukuwepo na mwanamke yoyote wa kusaidia au dada yoyote?
Palikuwa hamna mwanamke yoyote zaidi.
Walikuwa ni wanaume tupu.
Askari mmoja na yule mkaka wa bodaboda ndo alikuwa kasimama pale njiani. Basi nikajifungua tu mimi pale pale. Mtoto kadondokea chini kwenye mbudu, na nilikuwa sina nguo yoyote, nilivaa tu dila na kitenge changu tu upande mmoja. Basi ndo akatoka pale sasa. Baada ya kuona nimeshajifungua pale, akaenda kumwamsha mke wa askari mwenzao pale pale. Kwenda kumwamsha yule mama akakataa, akasema mimi habari hizo kwanza mimi siziwezi, kwa hiyo sina msaada wa kuweza kusaidia. Basi wakawa wametoka tena kule, mimi nimeendelea tu kukaa pale pale, sababu mimi nguvu niliishiwa kabisa, mtoto ndo yupo chini, ikabidi nijikaze tu, nikamchukua mtoto na nikamfunika hivi nguo, basi nimemshika tu kitofu, kukata siwezi, mtoto nimekaa naye tu. Wakaenda wakamwamsha mama wa pili, mama Kipangula pale kwenye kota. Yule mama kwa ustaarabu wake, mama wa watu, kachukua nguo nyumbani kwake, kaja pale, sio mke wa askari, raia tu.
Naye ni mke wa askari? Ni raia.
Chukua nguo kaja pale, kanikuta mimi nimekaa, sina nguo, sina kitu chochote na katoto. Ikabidi anistiri pale nguo, na mtoto naye akawa amemchukua, akasema mimi kukata kitofu hata mimi mwenyewe habari hizi siziwezi. Cha msingi hapa Kwa haraka haraka tukimbieni kwanza kwa Rugusha ili twende akamtengeneze kitofu, alafu ndo twende kituo cha afya. Maana tukisema tutoke hapa kwa muda uliojifungua mpaka sasa hizi nakukuta sielewi kama una muda gani.
Hapo umeshachukua muda gani kituoni hapo?
Yaani hapo nimejifungua tangia nijifungue hapo kama kuna nusu saa imepita.
Tangu umejifungua? Imepita.
Tukatoka pale mpaka kwa Rugusha, kwenda kwa Rugusha ni daktari.
Ambaye ni daktari.
Kwenda pale akasema bwana, mimi vifaa vya kumkatia mtoto huyu kumfungia sina. Vifaa vinapatikanika kituo cha afya, ila tu akatoa msaada pale ili isije kuwa madhara makubwa kwa mtoto mpaka kumpeleka kule. Akamfunga tu vitofu, sema kukata mkakate kituo cha afya. Katoka pale mimi na yule mama na bodaboda mpaka kituo cha afya.
Wakati huo ukapanda bodaboda.
Mpaka kituo cha
Wakati huo ukapanda bodaboda.
afya. Fika kule basi yule mama ikabidi amwelekeze nesi pale kwa haraka haraka ili aweze kunipokea na kunihudumia.
Kwa hiyo kituo cha afya mlimkuta nesi peke yake?
Tulimkuta nesi peke yake kwa usiku ule.
Mmoja tu?
Nesi akanipokea saa 11 hiyo sasa nafika kituo cha afya.
Wakati huo ni majira ya saa ngapi?
Akanipokea pale, kaenda kumkata mtoto vitofu, akanisafisha na mimi mwenyewe, akanipa kitanda pale, nikawa nimelala. Fika asubuhi mimi mwenyewe nilipatwa na matatizo tarehe 1 sasa hiyo, nikawa nimelazwa mimi pamoja na mtoto.
Tarehe 1 sasa hiyo.
Mtoto akapata sindano 5, mimi mwenyewe sindano 5 na drip 2. Nimelazwa siku 3, yani tukawa tumetolewa.
Tarehe 3 ndio kwa umetolewa. Okay. Sasa niambie wewe kama mama, mtoto kwanza afya yake ikoje?
Mtoto siwezi nikajua kwamba ana matatizo au hana matatizo. Kwa huduma niliyoipata pale, kwa sababu nilivyotoka kujifungua na nilivyopata huduma nikajiona kidogo afadhali. Lakini mimi mwenyewe bado nina maumivu. Hapa nilipo nasumbuliwa na kiuno kinanisumbua.
Kiuno.
Mtoto hanisumbui sana, lakini siwezi nikasema kwamba ndo tayari mzima moja kwa moja. Siwezi nikajua. Mtoto pengine anaathirika ndani kwa ndani au Mwenyezi Mungu kamnusuru, kwa sababu ninavyozidi kukaa naye ndo nitakavyozidi kuelewa. Serikali yenyewe mimi naiomba iangalie tu kwa unyama ambao nilikuwa nimetendewa. Sababu yani pale kwanza maisha yangu yenyewe yalikuwa hatarishi. Kwanza nilikuwa nimeshajikatia tamaa, sema kwamba nitapona au muda ule kipindi nadhani nishajua hapa tena kama nimenusurika mimi basi tena mtoto sina, maanake mtoto kadondokea tu chini, sina kitu chochote, sina mtu yoyote. Basi nikawa mwenyewe nalia tu pale, nasema Mungu wangu, kama nimenusurika mimi hapa tena sina mtoto. Nakaa hapa sijui kukata kitofu, mtoto wangu yupo chini tu kwenye mbugu, hana nguo, yupo tu hivi hivi.
Mume wako labda baada ya kulania alikuja baada ya siku ngapi?
Mume wangu asubuhi yake alikuja, yani siku ile ile alipata Tarehe 1.
Tarehe 1. Alitoka safari akaja.